Hivi unanichukuliaje?
Kwa hiyo mimi siku hizi nimekuwa bondia eti.
Mimi ndio mtetezi wa mama wote hapa.
Mimi nimemuona juzi, lakini kachukua tabia za marehemu mama.
Sikiza nikwambie, mwambie mimi ni chizi tena, ni chizi tena.
Mnanipenda?
Hey, babe, mambo mzima?
Poa vipi? Niko poa.
Basi mwenzangu uishike.
Unazingua bwana.
Sasa mimi nachozingua ni nini?
Kila siku umalizi matatizo yako, kila siku umalizi matatizo yako. Pia mimi na matatizo, nimwambie nani kama sio wewe?
Omba uelewe. Mimi si nimekwambia sina mchongo sasa hivi nipo home.
Sasa wewe unakaaje tu? Kila siku nikikwambia hichi sina, nikikwambia hichi sina, tutafika kweli kwa staili hiyo?
Hem, jaribu kunielewa, ndio nipo katika harakati za kutafuta.
Sio kwamba sikuelewi unachokiongea, lakini wewe kila siku unazunguka tu unazunguka, utafuti hata cha kufanya.
Mimi
Kweli mimi naishije? Kila siku huna mishe, kila siku huna mishe, tunaishije?
nakuahidi, yani ipo siku moja utafurahi ujue.
Bwana nimechoka.
Nivumilie, mimi nakwambia.
Nimechoka. Ah, nimechoka. Yaani kila siku nikuvumilie, kila siku nikuvumilie mpaka lini?
Kweli. Yaani nivumilie, mimi nakuahidi siku moja. Hii ujue, mjaribu kunielewa ujue, harakati zangu mimi sasa hivi zimeyumba, sielewi ujue mwenzako. Sikiliza. Mimi nakuahidi.
Bwana nimechoka, nimechoka.
Kuna siku moja.
Yaani kila siku maneno yako ndo hayo hayo, nimechoka.
Naomba nisikilize. Naomba uniamini. Niangalie. Si unanipenda?
Ndio.
Unaniamini?
Mhm.
Kuna siku moja mimi nakuahidi utakuja kufurahi sana katika maisha yako.
Ah, bwana nimechoka, kila siku ndo maneno yako. Bwana nimechoka bwana.
Naomba ujitahidi kunivumilia.
Ah, maneno.
Kwa nampenda wewe, nampenda dadangu.
Baby, achana nao mshamba mmoja tu. Ah, shemeji vipi?
Poa vipi?
Fresh mzima.
Mimi mzima alhamdulillah.
Yule mjomba yule, sio kaka yenu yule, sio babu yenu yule. Anakaa pale kwenu yule.
Sikia, yule sio mjomba, sio babu, sio nani. Yule ni kaka yetu sisi ambaye tunamtegemea. Ana nini?
Ah, shemeji kazingua kinoma.
Fanyaje?
Kanikuta maskani mimi, nimekaa na wanangu, tunapiga story, sina hili wala lile. Kaja kanirukia kanikunja. Oa akaniaibisha kinoma, nikanipiga. Oa kazingua kinoma, mimi nakwambia ujue.
Shemegi, japokuwa hatujakaa sana na kaka yetu amekuja juzi, lakini kaka yetu sio mkorofi kama vile unavyomaanisha wewe. Kaka yetu ni mpole sana. Mimi huwa nasoma mtu mara moja, huwa sirudii. Hivyo basi, labda kuna sababu ama kuna kitu umemfanya.
Yaani mimi ninavyokuambia, kanikuta maskani nipo na washikaji tu sawa, tunapiga story za hapa na pale. Kaja kanirukia kanikunja. Mimi sijui chochote yani. Anaambia tu maswala ya dada yake sijui amefanyaje. Yaani simuelewi ujue.
Narudia kukwambia hivi, kakangu kama kakangu sio mkorofi. Itakuwa wewe shemegi kuna kitu umemfanya. Yule si mtu wa kufanya nini, hapana. Yaani yule vile unavyomuona, mimi nimemuona juzi, lakini kachukua tabia za marehemu mama, upole ule ule, hana maneno na mtu mpaka umwanze. Wewe kuna kitu ambacho umemfanya, sio bure.
Ujue na wewe sikuelewi, ujue unanichanganya ujue. Hapa nilipotoka nimechanganya na wewe unanichanganya ujue. Mimi sio kwamba sina akili ujue. Yule ni amenifuata, amenikunja, sijamfanya kitu chochote. Mimi nina akili timamu ujue. Kwa hiyo ninachokiongea na uhakika nacho. Sasa sikuelewi unavyosema sijui kakako unamjua. Wewe nisikilize nikwambie, mwambie mimi ni chizi tena, ni chizi tena. Popote nitapokutana naye halali yangu. Afu pia huu ni mtumbwi wa vibwengo ameuvagaa, atanijua.
Huyu itakuwa kuna kitu amemfanya kakangu. Kakangu mimi sio mkorofi, lakini nitajua. Nitamnunulia kaka pipi, nitambembeleza na najua ataniambia.
Hey, haufunji. Karibu.
Wa. Vipi?
Poa.
Wa, yule sijui kaka yako, yule sijui babu yenu yule kanikuta maskani ujue, kanizingua kinoma, nikanikunja, kanifinya, yani kanifanyia fujo, yani kaniaibisha kinoma. Oa, sikia nikwambie, yani kazingua afu kazingua tena. Ninavyokuambia, akipita mtaani, akipita maskani, Akiniona akimbie afe, kwa sababu hapa ameakanyaga. Yaani kanizingua, kanikunja, kaniaibisha mbele, yani mbele ya watu, yani kanizingua kinoma.
Pole.
Fresh sema nini? Yaani kazingua kinoma, yaani kazingua afu kazingua tena yani.
Lakini mpenzi wangu, hupasi kuwa na hasira kama hivyo, punguza hasira. Si unajua mimi pia simpendi. Utajua nini cha kufanya. Hilo litaisha.
Yaani unasema kirahisi rahisi tu utamaliza wakati mimi kashaniaibisha afu unaongea kama hivyo tu ujue.
Najua, lakini hupasi kuwa na hasira hivyo, punguza hasira kama hivyo.
Alafu na wewe vipi sasa? Tuliahidiana jana unakuja mtaani afu hujaja, mimi nakaa na kusubiri, ndo vipi sasa kama hivyo?
Basi usiwe na hasira na mimi. Mimi si mpenzi wako.
Ndio.
Tunaweza kuondoka hata sasa hivi.
Fresh. Kwa hiyo naondoka sasa hivi au ndo
Sababu dada yupo hapo. Sio, hamna shida, tuondoke.
fresh tuondoke? Mimi hata kumsalimia yenyewe simsalimii, ishachafuka.
Basi pole.
Epuke maneno mabaya yatakuja kukumiza moyo. Epuke maneno mabaya yatakuja kukumiza moyo. Wakati bado penzi letu moto moto, wakati bado penzi letu moto moto. Tumetoka mbali, mbali sana, tumetoka mbali, mbali sana. Wewe unanifanya niumie.
Mina, kwani hizi ni saa ngapi?
Ni usiku sana.
Sawa. Sasa kidogo feni limezingua, kwa hiyo kuna joto sana. Nilikuwa ninaomba tujibanze chumbani kwako.
Hivyo mwanaume, hicho ndo kitu ambacho kimekuleta katika hii nyumba, si ndio? Unataka kuja kula kuku na mayai yake humu ndani, si ndio?
Lakini si nimekwambia changamoto chumbani kwangu? Ni leo tu kwamba najibanza chumbani kwako, basi.
Nilisha kupiga onyo nikakwambia sitaki kabisa uendelee hiyo season yako. Si unanielewa?
Dada yako sijawahi kumpenda, nimempenda kwa sababu ya hii nyumba. Si unanielewa? Upendo wangu upo kwako na hilo nilishakwambia toka mwanzo. Kwa hiyo kwenye hilo usijali. Hebu tulale tuende.
Naomba usinisogelee, usinishike.
Hebu
Naomba usinishike. Usinishike. Tena usithubutu. Sikiliza, naomba ufuate kilichokuleta katika hii nyumba. Usije kutugombanisha na familia yangu.
hivi unajua Mina, hata dada yako tu ameamua kuniacha leo niwe huru, nifurahie na wewe, na ndio maana akaamua kuondoka. Kwa hiyo haina sababu ya kwanza kuogopa. Naogopa nini? Itakuwa siri yetu mimi na wewe.
Mkosa haya mkubwa wewe.
Mina, sasa unaenda wapi? Mina, kuna kingine hawana huruma wana. Mina. Haya bwana, mtu mwenyewe amejaliwa. Mtu mwenyewe kaingiana kama mbuzi wa Krismasi. Bwana tuingia. Tunabaniana baniana tu mambo gani haya? Janja wewe huko.
Vipi mdogo wangu mimi?
Poa. Shikamoo.
Marhaba.
Mina, kwa nini unapoteza utu wako kwa kitu?
Huo utu uliopotea uko wapi? Laiti kama ingekuwa nimepotea utu tungekaa hapa na wewe tukawa tunaongea. Utu ni nini?
Unahisi yule mwanaume ni sahihi kwako?
Nilijua tu. Hivi una shida gani na yule mwanaume? Yule mimi ndo nimempenda. Kwani kila siku lopo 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 kwa ajili yake? Au unanitaka nini wewe? Eh? Au kuna michezo unacheza baina yako wewe na yeye?
Matusi hayo. Matusi hayo.
Nachoka kila siku ni mwanaume wangu. Kila siku ni mwanaume wangu. Basi takuwa unamtaka yeye. Mimi nachoka, nachoka.
Nikwambie kitu kimoja tu. Kule kijijini huwa tunachaguliwa, mwanamke anachaguliwa na mama yake mwanaume. Wewe huyu umechaguliwa na nani?
Nisikilize kaka. Habari za kijijini, huko huko kijijini. Huyu mwanaume nimejichagulia mimi mwenyewe. Kwani unichagulie wewe ndo ambaye utaenda kumfulia yule mwanaume? Wewe ndo ambaye utaenda kumpikia yule mwanaume? Nisikilize kakaangu. Habari ya kijijini huko, alafu naomba ukome kunifuatilia kuhusiana na mimi na mwanaume wangu. Sio, umeelewa? Yakikushinda rudi kijijini tena, usinichefue hapo.
Mina.
Chefu.
Mina.
Vanessa. Samani kidogo bwana kakao. Ah, naona kumekucha mbio mbio.
Naenda mtaani huko.
Siku hizi ushakuwa mwenyeji.
Amna, nataka nifike kwa mama mdogo kwanza.
Ah, basi sawa. Sasa mi kuna kitu jana kimenitatiza. Jana ulivyotoka hapo ulienda wapi wewe ndugu yangu?
Jana niko mtaani tu.
Na uko ulikokwenda kuzurura ulifanya nini?
Mimi sijafanya chochote bwana.
Kaka Nasari, acha kujizima data na acha kujitoa ufahamu. Jana ulitoka hapa ulienda wapi na ulifanya nini huko ulikokwenda?
Sasa dada na wewe, mimi sijafanya chochote bwana.
Wewe mimi na mawengi. Wewe jana ulimuona mchumba wa Mina ukamfanya nini? Hukumpiga wewe mwanamume wa watu. Aya, amekufanyaje? Utamuoa Mina wewe jamani? Afu ukorofi umeanza lini? Mbona unakaa mpole? Eh? Imekuwaje? Mimi jana natoka mwenyewe, si natoka zangu gengeni naona mtu yuko juu. Eh? Sijui mjomba yenu, sijui kaka yenu, mwambie mimi kanizingua kanipiga sijui mbele ya marafiki zangu, yupo maskani. Kakufanyaje?
Unajua dada, nikwambie kitu tu kwamba kila kitu kinachotokea kinatokea kwa sababu. Mimi sio chizi.
Babu, ilikuwa ni sababu gani ya wewe kumpiga Shamsi?
Aliniletea dharau.
Dharau gani hizo?
Labda nikuulize kitu dada. Mtu kachukua nguo yako ile alafu kaidekia na angali unahitaji kuitumia. Unajisikiaje?
Ataninyang'anya vipi alafu akaidekea wakati mwenyewe bado naitumia?